Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka kukumbusha kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni neema kwa wakulima, vijana wanawake kukopeshwa bilioni 10, masoko 10 ya mazao ya nje yaja. Bashe atangaza kipaumbele kimoja kilimo hadi 2050, bajeti kilimo yafikia trilioni 1.2. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika TMA yahadharisha kimbunga Hidaya, habari katika ukurasa wa 4. Samia atoa tani 19 chakula kwa waathirika wa mafuriko, habari katika ukurasa wa 7. Bunge lataka tathmini mikopo kausha damu, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Biteko, tubadili mtindo wa maisha kuepuka maradhi, habari katika ukurasa wa 7. Nape ataka fursa sawa kwa vyama wagombea, habari katika ukurasa wa 4. Spika atoagiza madeni vyombo vya habari, habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi watatu wafia ndani ya kihenge, habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika utafiti wa baini sababu tatu afya akili kwa vijana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bajeti wizara ya kilimo inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimwonyesha naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko akizindua kituo cha matibabu ya saratani cha Aga Khan Dar es Salaam jana. Wa pili kushoto ni waziri wa afya Ummy Mwalimu na mwenyekiti wa kamati tendaji ya taasisi za huduma za afya Aga Khan binti Mfalme Zahara Aga Khan. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mikopo kausha damu bungeni, wabunge wacharuka wakitaka ikomeshwe haraka, inadhalilisha na kuwaumiza watu. Spika Tulia awabana Mwigulu, Nape akiwapa maelekezo maalum, wenyewe watoa ahadi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika fedha za tikisa uchaguzi ndani ya Chadema, Lissu ng'aka. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Neema kwa wagonjwa wa saratani, hospitali ya Aga Khan imezindua kituo cha matibabu ya saratani chenye hadhi ya kimataifa CCC kitakachotoa huduma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika bajeti ya kilimo na mwarobaini tatizo sukari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Dodoma, serikali imesema itafanya marekebisho ya kanuni ya wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA ili kuweka sukari kuwa sehemu ya usalama wa chakula. Gazeti hili limeandika baada ya mvua sasa kimbunga Hidaya fanya haya kwa usalama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Sababu wajawazito kuvimba sura, pua, miguu na njia ya kuepuka. Habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Lakini pia nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwigulu afunguka mikopo kwenye simu, asema ikibainika kuna ukiukwaji wa matakwa ya leseni ya utoaji wa mikopo hatua stahiki zitachukuliwa, aonya mikopo ya kausha damu. Habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 10 za Samia zasomesha madaktari bingwa wa saratani. Habari katika ukurasa wa 2. Mume aua mke kwa shoka na kumzika porini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mkazi wa kijiji cha Nzigala kata ya Kigwa wilayani Uyui mkoani Tabora, Karuba Emmanuel mwenye umri wa miaka 27 ameuawa kwa kukatwa na shoka na mumewe kwa kumtuhumu kuwa ana mahusiano na mwanaume mwingine. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Hofu ya kimbunga Hidaya ya tanda. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetabiri kutokea kwa kimbunga Hidaya ikiwa ni siku moja baada ya kutoa taarifa ya uwepo mgandamizo mdogo wa hewa kwenye bandari ya Hindi mashariki mwa pwani ya Mtwara. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika serikali kuendelea kuboresha huduma za saratani nchini. Habari katika ukurasa wa 7.
Bashe yabainisha mikakati ya kuongeza uzalishaji mkonge, habari katika ukurasa wa 4. DRC waasi wa M23 wadai kuuteka mji wa kuchimba madini wa Rubaya, habari katika ukurasa wa 19. Serikali ya Rais Samia inavyozidi kuboresha maslahi ya wafanyakazi, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mjadala mzito bungeni, mikopo kausha damu, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ongezeko wagonjwa wa afya akili lazidi kuwa tishio, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Mikoa 7 kukumbwa na kimbunga Hidaya, habari katika ukurasa wa 3. Chadema yadai kufanyiwa mchezo mchafu, habari katika ukurasa wa pili. Spika Tulia ataka vyombo vya habari kusema ukweli, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Madaktari bingwa wahofia kushuka kwa ubora wa huduma, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Majaliwa mgeni katika Tulia Mbeya Marathon, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni kilimo cha kimkakati, serikali yanika vipaumbele 6 mikakati 27, Bashe ala kiapo uhaba wa sukari kutojirudia, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika serikali kuboresha huduma matibabu ya saratani Biteko, habari katika ukurasa wa 3. CCM yampongeza Dr. Mwinyi kwa kuboresha mazingira ya wafanyakazi, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika Tulia apigilia msumali madeni ya vyombo vya habari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ambaye pia ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU ameziagiza wizara na taasisi zote zinazodaiwa na vyombo vya habari kuhakikisha wanalipa madeni hayo ili waweze kujiendesha. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mke auawa kwa kukatwa na shoka kisa wivu wa mapenzi, habari katika ukurasa wa 9. Bunge laipa maagizo serikali kukomesha mikopo kausha damu, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili likiandika bunge limeagiza serikali kuzifuatilia taasisi za fedha zinazotoa mikopo ili hatua zichukuliwe kuhusu madhara yanayojitokeza kwa wananchi wanaokopa mikopo yenye riba kubwa maarufu kama kausha damu. Agizo hilo limetolewa bungeni jijini Dodoma jana na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Waziri mkuu aeleza mpango wa matumizi maji ya mvua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yaweka mzigo Gamondi awaambia neno viongozi, habari katika ukurasa wa 3. Star huyo wa Taifa Stars ametupia bao moja mpaka sasa ligi kuu Tanzania bara. Habari hii ikipambwa na habari picha ikimuonyesha Kibu Dennis. Gazeti hili limeandika Ken Gold inavyosukwa upya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtibwa inasoma alama za nyakati. Lakini pia gazeti hili limeandika Kibwana naye ndio hivyo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rashford kuikamua Man United, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Man United ilishindwa kwa Maguire licha ya kwamba walishafanya makubaliano. Premier League ni Luton Town dhidi ya Everton, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku leo Ijumaa. Lakini pia gazeti hili limepambwa na hadithi ya Jana Dume katika ukurasa wa 16, ikiwa leo ni sehemu ya 25. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani. Lakini pia nalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kibudi ni Yanga Azam awagomea mabosi Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club yapukutisha siku 50 bila ushindi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waarabu wachomoa kiungo Simba, Gamondi awavaa gede Aziz Ki, bosi Mzize anaenda Ulaya afunguka ofa walizopata kuweka rekodi Bongo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club yamalizana na mbadala wa Kapombe, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion katika ukurasa wake mbele Ijumaa ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Na gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Ni Gamondi achekelea Pacome kurejea, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba kujiuliza kumtibwa Sugar, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa mikoa tengeni maeneo ya mazoezi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benzema rejea Madrid kwa matibabu, habari katika ukurasa wa 22. Azam na Mungo za kamiana shirikisho, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.